Kipa Ali Salum ndo golikipa na nambari 1 kutoka kwenye wanawasili katika uwanja huu Sin, kiungo fundi kiungo punda ametakata kabisa na pre-season ya nchini Misri ndani ya kapelo jeusi kali na ndani ya mavazi maalum kabisa ya klabu ya Simba, sehemu ambayo klabu kuna usafiri maalum. Mzamiru Yasin Mwite Selemba ambaye anaanda kuelekea kimataifa Terminal 3 na Chef Malo, lakini pia tunamuona mtu na nusu Mwite Freddy Funga Funga striker boli Koblan, lakini tuweza kumuona wachezaji wa klabu ya Simba wanaingia hao, unaweza kushuhudia wachezaji wapya wanawasili. Inaendelea hapa. Freddy anaweza kuzungumza chochote tusikie. Ni mpya wa klabu ya Simba na yeye pia akitoka. Bwana aliye mbele yetu tunaweza kumshuhudia kiungo wa boli huyo ndo sasa ukimwita Deborah Fernandez ndo huyo anawasili hapa
How did he
Eh?
tell us how about preparation in Misri?
No, it's good, it's good, it's good.
Simba. Tuna kuona hapa Johnson atatusaidia Kifaransa au inakuwaje? Bwana hao unaoona ni Inonga.
Namna ambavyo mmejipanga kwa ajili ya tamasha la Simba Day, wewe kama captain kwa upande wako.
Yeah, kikubwa tulienda Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Kwamba amekaaje hapo?
Naweza kusema maandalizi yamekamilika kwa 100%.
Shusha, shusha, shusha mic. Naam.
Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kilichobakia tu wana Simba wanataka kuiona timu yao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya tamasha ya Simba Day.
Mohamed Hussein, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo Simba kwa muda mrefu. Maingizo mapya, misimu mitatu ambayo imekuwa mfanya vizuri. Tujuze kwa msimu huu, kwa wiki takriban 4 ambazo umekuwa kule nchini Misri, nini ambacho umekiona kama mabadiliko ndani ya Simba?
Ya, kikubwa kwamba tuna maingizo mapya, lakini ukiangalia katika maingizo mapya kila mchezaji ana hamu ya kuichezea Simba. Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo naamini wana Simba safari hii watapata kitu kipya na kitu chenye nguvu, kwa sababu binafsi nimeweza kuona wachezaji wapya ni watu ambao wanajituma, wanapambana, na tumejitahidi kuwaeleza falsafa ya timu na nini tunahitaji msimu huu kama timu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nipo hapa kwa muda mrefu, tunaongea na wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika msimu huu.
Kambi ilikuwaje kiujumla kule nchini Misri?
Ya, kambi ilikuwa vizuri sana.
Kila mlichokihitaji mlikipata?
Kikubwa ya kila kitu kilikuwa kiko sawa. Kwa hiyo naamini ya maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao na sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka wanamwagika.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ibraah kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hiyo?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona. Kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wanasimba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha wenu.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante.
Egypt, meneja imeongeza kitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja?
Nje ya uwanja unaweza ukasema imeongeza umoja. Unajua pre-season kwa sababu ukitambua ni kwamba wachezaji wengi waliokuja ni wapya, takriban nusu ya kikosi cha msimu huu kitakuwa na wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima kuwepo na coordination ya kufahamiana, kuelewana. Ndani ya uwanja mwalimu kafanya yale ambayo anayatarajia, mfumo wa kuutumia katika msimu huu wa 24-25, malengo aliyojiwekea na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri 24-25.
Meneja, umefika siku chache nyepesi, tuambie namna ambavyo safari ilipita na
Kambi ilikuwa nzuri, wamenikaribisha vizuri. Timu ina vijana wengi sana. Timu ina vijana wengi sana. Nachoweza kuhakikishia Watanzania, wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, Wana kikosi bora kwa msimu huu, wana kikosi bora, watarajie kupata matokeo mazuri, matokeo yenye ushindani.
Arrivals ni geti maalum kabisa kwa wageni ambao wanawasili kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha tatu cha Mwalimu Nyerere maeneo hapa Dar es Salaam. Na unayowashuhudia hawa ni baadhi ya washabiki wa klabu ya Simba, wanachama na wapenzi wa soka waliokuja kuwapokea wachezaji wao wa klabu ya Simba. Lakini haya ni mabasi maalum mawili, mabasi madogo mini bus ambayo yamebeba wachezaji wa klabu ya Simba. Unaweza kushuhudia ukurasa mbele kabisa yupo Suleiman Matola Veron, kiungo wa zamani wa timu ya Simba, lakini pia huyu ni gwiji wa timu ya taifa kwenye zama zake, lakini pia ni sehemu ya benchi la ufundi. Na huko ndani ni wachezaji kama kina Karabaka, kina Ahua wamewasili pamoja na basi hilo wamepanda. Lakini basi la pili vivyo hivyo mbele kabisa linaye nahodha wa klabu ya Simba kwa msimu mpya, muite Mohamed Hussein Shabalala, Shabalala mwenye JR yupo humu ndani na pamoja na wachezaji kibao. Lakini kuna picha unaiona mtu amevaa mask, amevaa sura ya kuficha, tafasiri kwamba klabu ya Simba yawezekana tarehe 3 wakaja na surprise kubwa sana kwenye tamasha lao kwa kumtambulisha mchezaji mpya. Huyo unayemwona ndo Elia Mpanzu, sasa amewasili. Yule pale kajifunika sura, Elia Mpanzu, mdogo wangu, tembea na caption usisubiri. Huyo mdogo wangu, kazi yako bwana. Unashuhudia namna ambavyo wachezaji wapya unaona kina Mukwala, kina Fred Funga Funga, lakini kina Joshua Mutal, kina Chasambi, kina Shomari bin Kapombe, lakini pia kuna mchezaji kafichwa sura, wanasema hiyo ni password ambayo itakwenda kufunguliwa tarehe 3. Je, ni Elia Mpanzu? Je, ni nani? Hilo ni swala la kusubiri na kuona. Lakini pia ukiacha hapo unaweza kushuhudia namna ambavyo star wa timu mpya, huyo ndio star mpya wa klabu ya Simba, namzungumza Ahua ambaye ni MVP mwingine ambaye amekita ago kwenye klabu ya Simba, na huyu ndio mwanadamu pekee alifunga goli 2 kwenye pre-season, ndio mfungaji bora. Unaweza kuona namna ambavyo makomando wa klabu ya Simba wanajitahidi kuangalia mazingira ya usalama na kwa makubwa. Wanasema hatujamuona Onana, wanauliza hatujamuona nani? Bwana huyo aliyeficha sura inasemekana Elia Mpanzu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwaonyeshe Watanzania huyo ni nani. Na geti dirisha limefungwa hilo. Mwanangu Dasha alikuwa anataka kufanya mambo yake magumu kwa marais, lakini hali imekuwa ngumu. Lakini ukiacha hivyo unaweza kushuhudia gari nyingine ambayo imebeba wachezaji wa klabu ya Simba. Furaha, nderemo na vifijo kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ni kuona wachezaji wao wapya wakiwa wamewasili. Lakini hilo ndio basi ama basi dogo ambalo limebeba wachezaji wa klabu ya Simba. Kwenye siri na sirini wanasema kuna jina jipya leo limeshuka hapa pamoja na msafara huu wa Simba. Watu wanadadisi na kuhoji, je, ni Elia Mpanzu? Je, ni nani? Swala la kusubiri na kuona. Sanga TV tumekita ago toka asubuhi kukuonyesha mchezaji mpya aliyeshuka kwenye msafara huu kutoka pre-season nchini Misri ama Misri katika mji wa Ismailia. Klabu ya Simba imejiandaa kwa msimu mpya na tayari wamekanyaga ardhi ya Dar es Salaam, na siku si nyingi, tarehe 3 Jumamosi, kutakuwa na kilele cha Simba Day ambako tutaenda kushuhudia show zao wakikipiga dhidi ya klabu ya APR ya nchini Rwanda kuelekea msimu mpya wa msimu huu. Hichi unachokiona mtazamaji wetu ndio kile ambacho ulitegemea, lakini huu ni msafara wa kwanza. Msafara wa pili utaingia kuanzia usiku mrefu wa leo ama kesho majira kama haya, na wenyewe wakiwasili kutoka nchini Misri. Hapa tunapokishuhudia ndipo ambako tunasubiri kuona tarehe 3 na tarehe 8 kipi ambacho kitakwenda kutokea baada.
Watani zenu wametoka South Africa, pengine maandalizi ambayo wameyafanya hayawatishi kwa namna moja au nyingine. Wamerudi na ushindi wa kombe, wamechukua kombe la Toyota Cup.
Kiukweli ni kukatisha tu, sipo hapa kuizungumzia Young Africans, lakini mimi niko hapa kuizungumzia Simba na kilicho mbele yetu sisi ni Simba Day.
Ukiangalia mna mchezo wa ngao ya jamii tarehe 8.
Sisi priority yetu sisi kwanza ni Simba Day, tukimaliza hapo tunakwenda hatua kwa hatua.
Kikosi kimeiva kuvana nacho tarehe 8.
Kwa hiyo malengo yetu ni kufanya vizuri katika msimu huu. Nawashukuru jamani.
Kwa hiyo ubaya ubwela.